Karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji nyanya.
Nyanya umepata.
Na kitunguu kimoja.
Inategemea sasa nyanya gani?
Eh?
Nyanya gani?
Nyanya hizo hapo.
Kuna hizi nazo nyanya.
Ah, hizi nyanya chungu, nataka nyanya za kupika.
Lazima umalizie maneno, hata zinazo zinapikwa zitafunwi mbichi.
Eh.
Nyanya kama unavyojua sasa hivi nyanya zimekuwa zimepanda ligi, zimepanda bei.
Mm.
Zina ngazi nyanya zimepanda sasa hivi. Nyanya moja 500, umeona? Huku moja 550. Kwa hiyo hapo wewe tu.
Huko nataka nyanya tatu.
550 nafikiri unajua haina haja ya kutumia dictionary.
Mm.
Calculator. Haina haja ya kutumia calculator. Kwamba nyanya tatu 2100.
Mhm.
Imepita hiyo. Na nini kingine?
Nataka na kitunguu kimoja.
Na kitunguu kimoja.
Kitunguu maji.
Umekipata.
Eh, karoti moja,
Kingine? Sawa sawa. Masuala ya karoti hizi kidogo zinakuwa na mambo mabaya, ngoja nikuchagulie hii hapa.
pilipili hoho moja
Umepata pilipili hoho. Pilipili hoho zimepanda bei sana sasa hivi.
na ndimu moja.
Ndimu nayo umepata.
Mm.
Wewe unakaa shabiki wa Yanga.
Sasa nataka na pilipili. Pilipili si zipo eh?
Pilipili aina gani?
Pilipili washa.
Hii hapa hii.
Mm.
Pilipili washa ziko aina tatu.
Eh, hiyo hiyo.
Kuna mbuzi na dala kichwa wazi. Nikupe hivi.
Hiyo hiyo mbuzi.
Mbuzi, okay.
Mm. Aya, na bamia sitaki, naomba niwekee na nini? Una mchicha?
Mchicha sina, na jani la boga limebaki moja, ukipenda penda na ua lake, jani la boga.
Basi niwekee hilo la moja. Ah,
Angalia sasa ndio kaeka ndimu kwa jani la boga.
basi.
Basi hapa.
Eh,
Na nani? Wewe kwanza unakaa wapi wakati nakufungia?
nakaa hapo nyuma.
Siku hizi nimeambiwa mje na mifuko yenu kwa sababu ya corona. Umeona bwana? Ngoja nitaenda kuchukua mfuko ndani usijali.
Huko nimesahau, labda utanitafutie mfuko.
Sasa ngoja, kuna jambo la msingi nataka tuzungumze kuliko hivi vitu.
Eh, jambo gani?
Unajua katika maisha ya kawaida mwanadamu sahihi ni yule ambaye anazungumza ukweli wa maisha yake yanayomsibu.
Eh.
Mimi mara kadhaa nakuona unakuwa unaenda unarudi. Si ndio?
Eh, kweli.
Wewe si ndio nani nasikia siku ile dada anakuita Andunje Andunje Andunje, si ndio wewe?
Eh, ndio mie.
Ewa. Sasa mimi nilivyosikia unaitwa Andunje nikakufanisha na ile tairi la mbele la bajaji. Tairi la bajaji ujue ni fupi. Yaani fupi kama yule Tausi Mdegela. Umeona bwana? Sasa wewe unakaa wapi maeneo haya?
Nakaa hapo kati.
Unakaa kati hapa?
Nyumba ile ya nyeupe na rangi ya kijivu nakaa pale.
Kwa mzee Kijiko unafika kwa mzee Kijiko?
Kwa
Pale chini.
maeneo yale.
Kwa mzee Kijiko unaenda kwa hivi. Sababu kwa mzee Kijiko wakati unaenda kuna nyumba inakuangalia.
Mm.
Ile nyumba inayokuangalia unaiacha pembeni. Si ndio?
Eh, pembeni yake.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hivi unavyoniona, yani naongea ule ukweli wa maisha yangu. Umeona?
Ehe.
Mwanaume mzuri lazima asimamie kwa jinsia yake. Si ndio Andunje? Andunje wewe ni mwanamke mzuri sana. Hautakiwi upate shida Andunje.
Kweli.
Na mimi hivi ninavyozungumza, yani Andunje, mimi nimetokea kukupenda.
Mm.
Lazima nikwambie ukweli.
Mm.
Usitishwe na hili genge, mimi nina vitu vingi vya thamani.
Mm. Mm. Mimi wanaume waongo, mimi hata siwaamini mwenzangu.
Wanaume?
Waongo, waongo.
Labda nikutoe wasiwasi. Mimi katika kujitoa kwenye huo uongo, mimi nimeishi nchi nyingi sana. Nimeishi Malaysia, ni Malaysia kule nimekaa Malaysia kama wiki tatu.
Nchi gani? We. Marashi.
Nilipotoka Malaysia nikarudi.
Eh.
Unajua Malaysia kule kuna tiketi za mwendokasi.
Eh.
Zile tiketi za mwendokasi nani hazi expire zile.
Ah, jamani.
China nikaenda nimeambiwa kuna corona, nikarudi muda huo huo.
We.
Alafu nilipotoka hapo sasa kuna vidiki 19, nikaona vidiki 19 ni mchezaji.
Eh? We.
Cha umuhimu bora nirudi Bongo, na kabla sijarudi Bongo nimekaa kwenye nchi ya map, pale kwenye map.
Eh? Mapu umekaa?
Kwenye map.
Eh?
Wewe map umewahi kukaa?
Kaka kiboko. Umekaa nchi gani?
Kiboko cha mapu au mapu, mapu unapajua?
Map. Ah, twende.
Mapu si pale kwenye ramani.
Mm.
Mapu.
Makubwa.
Ah, pale kwenye mapu sijakaa sana kwa sababu ile nchi nayo nimekuta ina baridi kwenye mapu.
Eh.
Kwenye mapu ukiangalia vizuri utaona nani? Dira.
Hivi wewe kaka unachoongea unajielewa kweli au?
Mimi hapa nina hela ili genge lisikutishe.
Au umeanguka na malenge?
Afu kitu kizuri zaidi mimi sijaoa.
Eh.
Yaani hakuna mwanaume ambaye yuko peke yake sasa hivi duniani. Ni mimi tu nimebaki peke yangu, niko lonely mwenyewe wanasema vijana.
Eh.
Mimi nimetokea kukupenda. Jaribu kuwa muelewa. Mbona mwanamke unakuwa mgumu? Mwanamke mgumu kama chuma.
Hujaoa kweli wewe kaka, hujaoa?
Sijaoa mimi.
Una mke?
Mke nampata wapi? Hivi unafikiri hapa kuna mwanamke? Kuna mwanamke? Wanawake wabaya, wanawake nywele zao kavu kama mpunga kingaru. Mimi wa nini? Unamkutana mwanamke mweusi kiasi kwamba hadi mchana unamuuliza upo wapi, upo wapi, kumbe kasimama pembeni yako. Kwa nini?
Eh?
Mwanamke kuwa romantic kidogo, legea legea, Mwanamke umekaza kama unakula ugali wa simenti. Usiwe hivyo bwana, Mjiangalie Mungu alivyokuumba. Wewe umeumbiwa mimi. Umeona bwana, katika vitu ambavyo umeamua kuvichagua hapa nakupa free.
Mm. Mm. We.
Kiingereza kinaitwa free boat.
Mm.
Nani kachukua mfuko nyumbani uje nikufungie vitu hata vya 5,000.
Mm. Kweli?
Nimejitolea.
Mfuko.
Nyumbani kachukua nyumbani kwako mfuko, chukua nyumbani hapa kwako.
Nikachukua mfuko nyumbani kwangu eh?
Kwako nyumbani, kwako.
Haya, sawa.
Ha. We. Hawa ndo wanawake. Umeona bwana? Unapopata mwanamke kama huyu kuna vingi sana Mwenyezi Mungu anakufungulia katika riziki. Hata malaika mtoa heri anajua kabisa kwamba ndani kuna mwanamke. Unakutana mwanamke mwembamba kiasi kwamba akikutumia picha una download bila MB. Mwanamke gani? Huyu ndo mwanamke, mwanamke amejazia kila sekta. Mwanamke ukimwangalia vizuri unaona kama ng'ombe Krismasi umchinje. Umeona bwana? Huyu mwanamke hakupi stress muda wa kula. Mnakaa mnaangaliana, mnaangaliana pale, mnalala. Huyu bwana, wanawake kama hawa yani hakuna. Ndio maana mimi nimeamua kufungua genge. Genge ndio biashara hakika, wanawake wengi wanakuja huku, unakuta muda mwingine nani? Nani nyanya chungu. Udongo shilingi 200 200. Hiyo 300. Nani ulisema bei gani? Limao.
Wewe unajifanya kila siku unamaliza mtaji. Twende huko nikakuonyesha.
Ah, sasa mbona wewe?
Twende nakwambia.
Sasa nani mama?
Twende.
Nani chosi dawa bwana wewe? Sasa chosi dawa unanifanyia hivyo lakini eh?
Utajua huko huko.